Siku ya jana kuamkia leo, naweza nikasema kwamba ilikuwa ni siku nzuri sana kwa klabu ya Manchester City, na hiyo ni baada ya klabu hiyo Manchester City kuweza kuchukua kikombe cha ligi kuu baada ya kuichapa West Ham na kufanikisha kukaa kileleni kwa jumla ya pointi 91, huku wapinzani wao ambao ni Arsenal wakimaliza wakiwa na pointi 89. Sasa klabu ya Arsenal baada ya kumaliza wakiwa na nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu nchini Uingereza, kocha wa Arsenal Mikel Arteta ameweza kufunguka haya kwa mashabiki wake baada ya kutoka huku wakiwa wameshapigwa pamoja na Manchester City. Sasa alichokizungumza kocha huyo Arteta amesema kwamba hivi: nawashukuru nyote, haya yote yanatokea kwa sababu mulianza kuniamini na kuwa wavumilivu. Pongezi zote ziwaendee wachezaji na wafanyakazi. Hatupaswi kuridhika, tunahitaji makubwa zaidi ya haya. Na hicho ndicho alichoweza kufunguka kocha huyo wa Arsenal Mikel Arteta. Lakini Arsenal alikuwa kwenye nafasi kubwa hapo jana ya kuchukua ubingwa endapo Manchester City wangepata sare au wangefungwa na West Ham, ndoto ambayo haikufanikiwa baada ya vijana wa Guardiola kuwachapa West Ham mabao 3-1. Sijui imekaje kaje, lakini kikubwa alichoweza kueleza kocha huyo wa Arsenal ni hicho ambacho nimekusomea. Nadhani utakuwa umekisikiza vizuri kabisa alichokizungumza. So sijajua kwa upande wako wewe unatoa maoni gani katika huu ujumbe aliotoa kocha huyu wa Arsenal Mikel Arteta, kwa sababu ujumbe wake kidogo una maana fulani hivi, na pia watu wengi wataufikiria ujumbe wake, wataufikiria kwa njia ya kitofauti sana. Sijajua kwa upande wako wewe ujumbe aliotoa kocha huyu baada ya kutolewa na Manchester City na Manchester City kuchukua ubingwa huo, je, una maoni gani katika hilo? Toa maoni yako hapo chini kwa jina la Utamuma Story ambao nakuletea updates za kila siku. Tukutane wakati mwingine.